يا فاتح الباب يا فاطر، نسألك نفحات.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وانشر علينا خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين، وعلمنا أسرار حكمتك رب العالمين. اللهم اهدنا بالقرآن، ووفقنا بالقرآن، واحمنا بالقرآن، واحرسنا بالقرآن، وسهل أمورنا بالقرآن، واشرح صدورنا بالقرآن، واقض ديوننا بالقرآن، وأدخلنا الجنة بالقرآن برحمتك ya أرحم الراحمين. Ikhwani, tukiendelea na mwendelezo wa vipindi vyetu vya ahkami ilmi tajwid kupitia kitabu chetu maarufu Manhaju Talibin fi ahkami almujawidin. Sasa hivi tutakuwa tuna halaka yetu hii ya nne, halaka yetu hii ya nne ambayo itakuwa inalenga zaidi halaka yetu ya tatu, sio ya nne, halaka yetu ya tatu ambayo itakuwa inalenga zaidi katika kipengele kinachotambia thamaratu katika muqaddimat ilmi tajwid ambazo hizi ni mabadi 10. Tumeanza na taarifu ilmi tajwid, tukaja na maudhu ilmi tajwid. Kipengele chetu cha tatu inakuja kwamba ni thamaratu ilmi tajwid. Nini thamara? Thamara inajulikana kilugha yetu ya lugha ya Kiswahili kwamba thamara ni matunda. Kwa vile thamara ni matunda, bila shaka ukijifundisha jambo unahitaji upate matunda, na matunda manake sawa na kusema kwamba ni sawa na faida au natija tunasema. Kwa hiyo thamaratu ilmi tajwid ni kitu gani? Manake inatoa matunda gani ilmi tajwid pindipo umejifundisha na ukaweza kujua? Anatuambia kwamba thamaratuhu sawnu lisani anil khata'i fi kitabillahi ta'ala. Ni kuukinga ulimi, kuuhifadhi ulimi uachane na kukosea kosea, manake utokane na makosa kabisa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu. Pindipo kama hukujifundisha ilmu ya tajwid, basi elewa kwamba hapo hutotokana na hayo makosa. Lazima itakuwa kila wakati wewe unapandana na makosa. Makosa hayo, kuna makosa ambayo ni jali, kuna makosa ambayo ni khafi. Makosa ambayo ni jali ni makosa kila mmoja anajua, hata yeye hajasoma ilmu tajwid, kwa sababu utabadilisha mfano haraka sehemu ambayo haijuzi kubadilisha haraka. Mfano sirata alladhina an'amta alaihim, wewe ukaja ukasema an'amti au an'amtu. Kwa hiyo hapo itakuwa ni kosa hilo wadhih na ni haramu kulifanya hivyo. Lakini kuna makosa ambayo haya ni khafi. Tukisema makosa khafi hayajulikani isipokuwa kwa wale mutakhasis wa ile fani. Mfano umekosesha harfi sifa zake za isti'la, mfano qala, ukaja ukasema qala qala, hapa utakuwa wewe umefanya kosa katika isti'la. Kwani ile Imamu Ibn Jazari rahimahullahu ta'ala anatambia wal akhdhu bitajwidi hatmun lazimun man lam yusahhih alqur'ana athimun. Kwa nini basi? Li'annahu bihi alilahu anzala wa hakadha minhu ilaina wasala. Akatwambia kwamba kuisoma ilmu ya tajwidi ni jambo la lazima, sio sunna, manake ni fardhi ainin. Kujifundisha ilmu tajwidi ni fardhi aini, na mtu ambaye hasahihishi makosa yake ya Qur'ani, basi huyu atakuwa ni mwenye kupata madhambi. Kwa hiyo tunapata faida au tunapata matunda ya kujifundisha ilmu tajwidi kwa kuukinga ulimi uwachane na makosa katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kimeteremka kwa sanadi muttasil, hakitaki mapindo mapindo, kwa sababu ni dhalika alkitabu la raiba fi. Kwa hiyo hiyo ndiyo thamara. Alafu akatwambia na katika mukaddima yetu ya nne akatwambia kwamba faidatu ilmu tajwid. Sawa, tushajifundisha ilmu tajwid, tumepata faida gani? Anatuambia faidatu alfawzu biridai llahi ta'ala. Kwanza ni kufaulu na kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Akasema kupata radhi za Mwenyezi Mungu mtukufu ni kwa sababu tu ya kumsomea yale maneno yake yakawa kama vile ambavyo ameyateremsha, manake akaweza kuridhika. Lakini kama utakuwa unasoma Qur'ani halafu ikawa kinyume na yale ambayo ameyateremsha, Basi elewa hapo wewe hutoweza kupata faida ya ilmu tajwid. Lakini faida ya ilmu tajwid, basi elewa kwamba ni kuhifadhi ulimi, ni kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuyasoma maneno yake kama alivyotoa maagizo. Alafu na mukaddima yetu hii ya tano akatwambia kwamba yani wadhi'uhu wadhi ilmu tajwid, man wadhi'u ilmi tajwid, huyu aliyeweka ilmu tajwid ni mtu gani au ni kitu ambacho kimekuja tu? Akatwambia kwamba wadhi'uhu ka qawaidi nadhariya hum a'immatul mujtahidin min alqurra. Mweka wa ilmu tajwid kama ni kanuni ambazo za kinadhari. Tukisema za kinadhari ni vitu ambavyo vinahitaji jitihada. Kwa kuna vitu ni wadhiya vinahitaji jitihada, na jitihada inatokana na mwanadamu. Kwa hiyo hapa itakuwa walioweka fani hii ni nani? Ni wanachuoni ambao wasomi. Lakini ikiwa ni nini? Ikiwa mwekaji wake kupitia riwaya, akatuambia amma wadhi'uhu min haythu riwayatu famasdaruhu alwahyu, basi chimbuko lake hasa inakuwa ni wahyi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini almunazzalu ala qalbi nabi sallallahu alaihi wasallam, wahyi huo ulioteremka katika kifua cha mtume, rehma na amani juu yake. Kwa hizi ni mukaddimati au tunasema ni mabadi ya kila fani. Ukisoma kila fani inahitajika mabadi hizi wewe uwe katika ufahamu, maana yake ufahamu mwanzo mpaka mwisho, ili uweze kwenda sambamba na haya matukio ya hii fani na kujua fani hii inahitaji kitu gani. Nasaha zangu kwenu ni kutufuatilia kwa makini, na pia ukiwa na shaka na jambo usisitabu kuwasiliana na sisi kupitia simu yetu mkononi ambayo yenye anwani 0777 93 41 57. Tunaomba masala kwa njia insaf, uliza, tutakujibu ambacho tunakifahamu. Hatukifahamu utatupa mji kwanza, tukakitafute baadaye insha Allah tutakujibu kupitia ima channel yetu hii au kupitia simu yako ambayo umepiga au WhatsApp yetu ambayo ipo katika hewa hii. Kwa hiyo mpaka hapa tutakutakieni radhi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
يا فاتح الباب يا فاطر، نسألك.